Nitazidi kukutajia vingi na website nyingi pale nitakapopata muda, ila kwa sasa tuendelee na tafiti ya Doctar. Pania. Neuroscientists have recorded the activity of a dying human brain and discovered the rhythmic brain wave pattern along the time of death are similar to those occurring during dreaming, recalling and imitations. Hii ni kwa mujibu wa blog ya Futasha. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba wanasayansi walirekodi pale ubongo unapobadilika kwa mtu anayekwenda kufariki dunia ndani ya dakika ama sekunde chache tu. Waligundua mawimbi ya utendekazi wa ubongo kwa mtu anayekwenda kufariki baada ya dakika chache ama sekunde chache ni sawa na mawimbi ya mtu anayekuwa akiota ndoto ama mtu ambaye anakumbuka. Hakuna utofauti wowote, ila utendekazi wake ni mafikirio zaidi, ni tofauti na body reaction kama kutembea. Hakuna reality katika hayo maisha, hakuna uhalisia wowote katika ndoto na mawazo. Tuingie ndani zaidi katika utafiti wa Dr. Sam Parnia. Naomba niende haraka haraka maana nimedhamiria kukupa taarifa nyingi ndani ya muda mfupi. Wako mashuhuda katika hili ambao walikuwa ni wagonjwa na waangwa ambao kwa lugha rahisi naweza kusema walirudi ama walipona katika hili swala. Wabongo wataelewa zaidi nikitumia msamiati walifufuka na kuja kutoa ushahidi ama ushuhuda. Utafiti ulifanyika na wahangwa wasiopungua 2000 huko Marekani na Ulaya. Anasema people who revived from cardiac arrest. Wagonjwa wengi waliojiwa na jopo la madokta na manesi waliojiwa na watafiti wakatoa ushuhuda na kusema kwamba wao walikuwa wakiwashuhudia madokta na manesi wakiwa wanaongea, wakifanya maongezi hapa na pale, na jinsi ambavyo walikuwa wakitreat na kuihudumia miili yao. Sasa tumwache Dr. Sam Parnia. Hivi ushawahi kuwaza roho ina uzito? Mwaka 1907 palitokea na mwanasayansi mmoja aliyejulikana kama Home McDougall. Yeye alitaka kuthibitisha kama roho ina uzito. Mwanasayansi fizikia Home McDougall. Yeye alikuwa ni dokta, hivyo alitumia wanyama na wagonjwa kufanya utafiti wake. Mtafiti Duncan Home McDougall, yeye pamoja na timu yake walifanya utafiti wao ndani ya miaka 6. Dokta alitumia wagonjwa wake hasa wale wa kifua kikuu aliokuwa anaamini kwa namna moja ama nyingine lazima wafe. Aliwatengenezea vitanda maalum na kuvifunga mizani na saa. Lengo ni kupima uzito unaopungua.